Ili aweze kuzungumza na waandishi wa habari. Karibu mkurugenzi.
Makamanda, asalamu alaikum. Karibuni sana, karibuni sana. Tumewaita leo kama ambavyo tunawaita siku zote ili kupitia nyie tuweze kuzungumza na Watanzania kuhusu masuala ya uchaguzi, hususani kwenye jimbo la Kinondoni ambapo sisi tuko tunasimamia uchaguzi huo. Mnajua tuna uchaguzi kwenye majimbo mawili na kata zingine 10, lakini tunaongelea kuhusu Kinondoni zaidi. Sorry. Leo tuna mambo mawili ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni kuhusu mwenendo ambao tulianza kuuzungumza juzi wa usimamizi wa uchaguzi wenyewe na uendeshaji wa chombo muhimu sana kwenye uchaguzi kinaitwa kamati ya maadili. Kwa sababu kwenye uchaguzi wowote, kwa mujibu wa sheria, kuna kamati mbili zinaundwa kwenye ngazi ya halmashauri. Kuna kamati ya maadili na kamati ya kampeni. Sasa namna ya uendeshaji wa chombo hicho kinaitwa kamati ya maadili ndio tunataka jambo la kwanza tuzungumze leo. Lakini pili, dalili za hujuma ambazo zinapangwa. Chaguzi zetu nyingi zimekuwa na mwelekeo wa matukio ya watu kukatwa mapanga, kutekwa, kupigwa, kuumizwa. Sasa tumeona kwamba kuna mobilization kubwa ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi, na tutawaeleza na maeneo ambayo watu hao wapo, na tukitoka hapa kwa watu wenye muda tunaweza kwenda kuwapeleka kwenye kambi hizo. Sasa hayo ndio mambo ambayo nataka tuzungumze. La kwanza sasa kuhusu uendeshaji wa kamati ya maadili.
Angalia, angalia.
Niliwaambia juzi kuhusu namna mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi ambavyo anafanya kwenye kamati ya maadili. Sasa baada ya kikao chetu cha juzi, kuna malalamiko ambayo Chama cha Mapinduzi kilipeleka kwenye tume ya maadili, kwenye kamati ya maadili, kwamba kwenye malalamiko yao wanasema wanachama wa Chadema wamevamia na kupiga mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Ndugumbi.
Uko sawa.
Wanasema mgombea wetu ametangaza kwenye jukwaa kwamba watu wa CCM wapigwe. Ndio malalamiko waliopeleka. Wakati wanapeleka malalamiko hayo, kuna vijana wawili wa Chadema kutoka kwenye kata ya Ndugumbi walishakamatwa na polisi, wakapelekwa kituo cha polisi Magomeni, wakalala hapo siku mbili, wakatoka kwa dhamana kwa tuhuma kwamba wamepiga huyo kijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tulitaka tuseme, cha kwanza, kamati ya maadili haishughulikii mambo ya kijinai. Watu wakipigwa, watu wakipigana, huwezi ukapeleka hiyo kesi kwenye kamati ya maadili. Hiyo kesi ya jinai inashughulikiwa na polisi, inapelekwa mahakamani. Hao vijana kama kweli walimpiga huyo kijana au hawakumpiga, swala hilo liko polisi, uchunguzi unaendelea, wako nje kwa dhamana. Sasa tunachoshangaa ni namna ambavyo mkurugenzi anakubali kwamba swala hili ni la kimaadili na anapeleka kwenye kikao ili wajadili kwamba kuna uvunjivu wa maadili. Na uvunjivu wa maadili, chama hakishtakiwi kwa mwanachama mmoja mtaani kwenda kufanya kosa hata kama la kimaadili. Kwa mfano, kama kuna mwanachama wa CCM huko kwenye mtaa akakutwa anang'oa bango la Chadema, maana yake huyo mwanachama, Chadema haiwezi kupeleka CCM kwenye kamati ya maadili kwamba CCM anavunja maadili. Ni kwamba huyo mtu atakuwa ametenda kosa la jinai, maana yake kuharibu mali ni kosa la jinai, anapelekwa polisi peke yake. Ndio utaratibu. Kwa sababu chama hakiwezi kuwa na kinga na wanachama wake. Yaani chama hakiwezi kutengeneza kinga kwa wanachama wake kwamba wasiguse mabango ya watu, wasifanye nini. Akigusa ukasema unaadhibu chama, Chama hakiwezi kuadhibiwa kwa matendo ya mwanachama mmoja mmoja huko waliko majumbani kwao. Sasa swala la kimaadili haliwi kwamba hata kama hao wanachama wa Chadema wanaoitwa wanachama wa Chadema, hakuna kwanza mwenye uhakika kwamba hao watu ni wanachama wa Chadema hao waliyekamatwa. Lakini pili, hakuna mwenye uhakika kwamba walimpiga huyo mtu, kwa sababu hata walipokamatwa hawakukutwa wanampiga. Wanavyodai kwamba huyo mtu alipigwa, hatukumuona, akakimbia, baadaye akaenda polisi, akawataarifu polisi, polisi wakaingia mtaani wakaanza kukamata vijana kwenye vijiwe. Sasa nani anajua kwamba hata kama huyo kijana alipigwa kweli, ni nani anajua kwamba hawa ndio waliyempiga? Sasa hilo swala ni la polisi, wanayetakiwa kukamata, wamekamata, wanatakiwa kufanya uchunguzi, wafanye upelelezi ili wapeleke mahakamani, mahakama ithibitishe kama ni huyu amefanya hivyo au hakufanya hivyo. Lakini swala hilo limepelekwa kwenye kamati ya maadili. Nasema ni makosa kupeleka swala la kijinai kwenye kamati ya maadili ukishtaki chama. Ni makosa kupeleka swala ambalo ametenda mtu mmoja binafsi, hata kama ametenda, hata kama ni mwanachadema, kupeleka Chadema kwenye kamati ya maadili kwamba mwanachama wako amefanya hivi, kwa sababu Chadema haiwezi kuadhibiwa kwa kosa la mwanachama mmoja. Hicho cha kwanza. Lakini nini kinaendelea kwenye kamati ya maadili? Jana walikutana kwa ajili ya kujadili shauri hilo. Ajabu iliyotokea, mtu ambaye alikuwa anakuwa mwenyekiti wa hivyo vikao toka vile vya mwanzo, ikaonekana vyama vikamkataa kwamba huyu mtu hatendi haki kwa sababu hapewi vyama vilivyoshtakiwa nafasi ya kujitetea. Kwa wakamkataa kabla ya kikao cha jana. Sasa jana halmashauri ikaleta mtu mwingine ambaye hajulikani na hatambuliwi na sheria. Maana sheria inataka mkurugenzi, au kama mkurugenzi hayupo, kikao kiteue mwenyekiti pale ndani ya kikao. Wakaleta mtu mwingine kwamba huyu ndio atakuwa mwenyekiti wa kikao. Wajumbe wakasema hapana, hawezi kuwa, kwa sababu mwenyekiti anapatikana kwa mujibu wa kanuni za maadili, anatajwa kwenye kanuni za maadili. Huwezi ukaleta mtu wewe ukasema huyu anakuja kuwa mwenyekiti wa kikao. Lakini huyo mtu ameletwa wakati CCM wameleta watu watatu wakidai ni mashahidi na wengine wamefunga POP kwamba hawa ndio mashahidi waliyepigwa. Sasa mtu aliyepigwa ushahidi wake unasubiriwa mahakamani, hauwezi kuwa kwenye kamati ya maadili. Tukijadili swala hilo kwenye kamati ya maadili, mahakama inafanya nini? Na ni kawaida swala ambalo liko mahakamani au liko kwenye uchunguzi wa polisi waliopeleka mahakamani, hamwezi kulijadili. Sasa maadili mkijadili, mkatoa hukumu, mahakama mnaelekeza nini? Na je, mahakama ikija kukuta kwamba huyu mtu hakutenda na nyewe mmeshatoa hukumu, umeadhibu chama hicho, inakuwaje? Kwa hiyo wajumbe wakakataa. Kwanza wakamkataa huyu anaitwa mwenyekiti, wakamkataa. Baada ya kumkataa, wajumbe kwa mujibu wa kanuni wakateua mwenyekiti kutoka ndani ya wajumbe, akateuliwa mwakilishi wa NRA, wa chama cha NRA kuwa mwenyekiti wa kikao hicho. Baada ya kuona amepatikana mwenyekiti kidemokrasia mle ndani kwa mujibu wa kanuni, huyo mtu ambaye alikuwa anachea vikao siku zote, ambaye watu wamemkataa, akatoka nje, akarudi akasema amepigiwa simu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kikao kile kiahirishwe na maamuzi ya vikao vya nyuma yabatilishwe, kwa sababu aliyekuwa anachea hiyo vikao hakuwa mwenyekiti halali. Kwa hiyo ina maana wanakubali kwamba vikao vya nyuma vilikuwa vinasimamiwa na mwenyekiti ambayo sio halali. Sasa okay, nilisema juzi na niseme sasa, kama mkurugenzi ana nia ya dhati, kama mkurugenzi hajaelekezwa kuharibu uchaguzi, na mkurugenzi anatakiwa anajua sheria na kanuni anazo, na anasimamia uchaguzi, maana anasimamia hizo kanuni, anaitishaje kikao kikawa na mwenyekiti ambayo sio halali na kikafanya maamuzi? Na kwa nini tusijue kwamba tunakokwenda tutafanya maamuzi na vikao ambavyo sio halali? Manake wanakubali kwamba vikao vilivyopita vimefanya maamuzi makubwa. Sisi bila kosa lolote tumeonywa, tumelalamikiwa bila ushahidi, tumepewa onyo na tukalipokea kwamba hii ni koti ya kangaroo, tuende hivi hivi. Lakini jana ndo anasema kikao kile hakikuwa halali, Kwa maamuzi yaliyofikiwa wakati ule yabatilishwe, lakini kikao hicho wanasema kiahirishwe. Kikao cha leo kikaahirishwa jana, kimeitwa leo saa 6 na kimeitwa, hata wito wenyewe ni wa kunyemelezea. Ofisi hii wanajua ndio ngome ya uchaguzi ya Chadema. Jina la mjumbe wa kamati ya maadili Kazimiri Mabina wamepelekewa, wanalo, namba ya simu wanayo. Badala ya kuleta barua hapa, wamempelekea diwani wa viti maalum kwenye manispaa ya Kinondoni, wamempelekea asubuhi nyumbani kwake. Unampelekea diwani nyumbani kwake ukijua hii barua ni ya Mabina, imeandikwa Kazimiri Mabina, unampelekea Rose Moshi nyumbani kwake. Unajua ofisi iko hapa, ni karibu, ni kwa miguu kutoka halmashauri kwenda hapa, lakini wamepitiliza hapa, wameenda mpaka Kinondoni, mtaa wa Manyanya, ndio wameenda kumpelekea Rose. Manake walitaka Chadema isipate taarifa kwamba kuna kikao. Manake kama Rose umepelekea nyumbani, Mabina hujamjulisha, asipompata Mabina, maana Mabina haendi kwenye kikao. Ndio maana yake. Manake kuna nia ovu ambayo inaendelea na halmashauri. Kuna nia ovu ambayo inaendelea. Wako kwenye kikao cha maadili, hatujui watatoka na nini. Lakini kitu ambacho kimepelekwa kwenye kamati ya maadili si kitu cha maadili. Jinai sio maadili. Jinai, ukifanya jinai kwenye uchaguzi hupelekwi kwenye kamati ya maadili. Ukikata mtu panga hupelekwi kwenye maadili, unapelekwa polisi, unapelekwa mahakamani. Kama kuna watu wamepiga au mtu amepigwa, swala hili ni la jinai, sio la maadili. Huwezi ukalipeleka kwenye maadili, lakini mkurugenzi anapeleka kwenye maadili. Yaani kuna kesi polisi, kwenye maadili wanajadili. Sasa hii utaratibu huu si sawa, na tunasema kwa sababu hii mkurugenzi huyu hana nia njema na uchaguzi huu. Lazima turejiste hilo. Sasa hilo la kwanza nitaka niweke.